Tutakuwa tunaelekea maeneo mengine na ambapo nitakuwa na kujuza mengi zaidi hasa kuhusiana na jinsi hali inavyotokea katika kaunti tofauti tofauti. Kwa sasa tutakuwa tunafululiza maeneo mengine ambapo wakazi wa wadi ya Umande katika kaunti ya Laikipia wametaka serikali ya Kenya kuhakikisha kuwa fidia ya shilingi milioni 500 kutoka serikali ya Uingereza inawafikia kwa haki na uwazi. Fidia hiyo ilitokana na moto mkubwa ulioteketeza zaidi ya ekari 12,000 za mbuga ya Lolldaiga mwaka 2021. Moto ambao unadaiwa kuanzishwa na wanajeshi wa Uingereza waliokuwa wakifanya mafunzo ya kijeshi. Katika kauli zao, wakazi wanasema kwamba mchakato wa fidia haukuwa wazi, huku baadhi wakidai kuwa walipewa kiasi kidogo kisicholingana na madhara waliopata. Baadhi ya waathiriwa walipokea kati ya shilingi 22,000 hadi milioni 2.5 kulingana na kiwango cha uharibifu wa mali, afya na mazingira. Wengine wanatuhumu mawakili waliowakilisha jamii hiyo kwa kujinufaisha kupitia makubaliano ya siri na serikali ya Uingereza bila kuwashirikisha kikamilifu waathiriwa wa moto huo. Mwanasheria Kelvin Kubai aliyewasilisha kesi hiyo amesema kwamba fidia hiyo ni hatua ya kihistoria, lakini haijatimiza matarajio ya waathiriwa waliotegemea malipo makubwa zaidi.
Baada ya miaka 4 ya kusubiri, wakazi wa Umande bado hawajaridhishwa na jinsi shilingi milioni 500 ambazo zilitolewa na serikali ya Uingereza zilivyogawanywa. Baada ya Uingereza kutoa fedha hizo kama fidia juma lililopita, malalamishi mapya yameibuka, huku baadhi ya wakazi wakidai mchakato wa ulipaji haukuwa haki, wengine wakibaki bila kulipwa na baadhi yao wasioathirika wakipokea mgao huo.
So mimi tunauliza British Army waje watuambie wamelipa hawa mawakili pesa ngapi, ambaye tulikuwa tunataka watulipe 100 billion.
Wakazi hawa sasa wanataka serikali kufafanua wazi mbinu ambazo zilitumika kugawa fidia hiyo.
Ni kwa nini hatujalipwa? Bali watu ambayo wametoka mbali kabisa, hata hawajui Muramati ni wapi, wamekula hizi pesa.
Aidha, wakazi hao wanasema kulikuwa na ukosefu mkubwa wa uwazi, kwani wengine hawakulipwa kabisa, huku watu wasioathirika wakipokea fedha hizo, jambo ambalo limezidi kuwakeketa maini.
Mbili. Mzungu atatoa kitu ambaye anajua kuna watu waliathirika. Sisi ndio hawa tunakuja, wengine wanapewa 22,500 ambayo ukienda bank upewi hiyo, kuna ile bank imekula.
Wakazi sasa wanalaumu mawakili wao kwa kutowahusisha kikamilifu katika mchakato huo, wakitaka maelezo ya kina kuhusu vigezo vilivyotumika kubaini walionufaika.
Hakuna hata mmoja alipata pesa. Wale walipata pesa hatujui, wale tuko kupata, so that wale mawakili nataka tustaki British Army na hawa mawakili.
Hata hivyo, wakili wao Kelvin Kubai amedai kuwa takribani watu 7,000 walilipwa fidia hiyo.
Tulikuwa watu 5,000 wale tulianza. So mwisho mwisho hapa wakati pesa inaingia ndio tumesikia ripoti ya watu 7,500.
Huku wakazi wa Umande wakiendelea kushinikiza majibu ya kina, macho sasa yameelekezwa kwa serikali ya kitaifa kutoa majibu yatakayoondoa sintofahamu hii.
Tukakula, tukaambiwa hii kesi mutapata pesa ambayo hata itakujengea, ikununulie shamba, hata ukitaka unaweza hama hapa.
Kulingana na wakazi hawa, kwao swala hili si tu la fidia ya kifedha, bali pia ni haki na uwajibikaji kwa jamii iliyopoteza mali na afya kutokana na mkasa huo wa moto. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo.